Tuliwafunga 7, 8, 9 mpaka mara 10 mfululizo. Kama Rushaina ndio beki yule unamtegemea kwenye ligi, wanamaliza mshindi wa tatu. Oya, yani I'm so excited kwa sababu yaliongelewa maneno mengi sana, Simba atafuta uteja. Lakini mmemwona pia naye Andabwile. Jadu umemwona Andabwile? Jadu umemwona Andabwile? Oya, sisi hatuna maneno mengi. Sisi hatuna maneno mengi. Tuliwafunga 2-0 tukaenda kunywa supu ya ngamia. This time tunawafunga mara sura imwa, wasitoe kidogo, wasitoe kidogo.
Tumewafunga mara 6 mfululizo. Mara 6 mfululizo. Mimi nawashauri Simba bora arudi mbugani. Nawashauri Simba bora arudi miguu. Mara 6 mfululizo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mara 6 mfululizo. Mimi nawashauri Simba bora arudi mbugani. Bora arudi miguuni. Nawashauri Simba bora arudi. Simba sisi ni wateja wao sana.
Oya.
Na
Hebu waambie.
sisi Simba ni wateja wao sana. Uzuri wa mashabiki wa Simba, ukiambia kitu wanaridhika. Kama msimu ule waliambiwa wanajenga timu, wakifungwa sisi tunajenga timu, wakitoa sare sisi tunajenga timu. Sasa hivi wameletewa kuskani, wakifungwa sisi tunaskani, wakitoa sare sisi tunaskani.
Ni mwendo wa kuskani. Oya, ile bodi wataleta mpaka kina GB64. Ile bodi hakuna shughuli, tumeshawafunga. Kesho tukutane Jangwani kunywa supu. Pacome ana injury. Clementmzize hayupo kwenye mechi. Wakaja na mpango, kocha wao akatuambia Yanga ndio yenye pressure. Sasa waandishi wa habari mmeona mwenye pressure ni Rushaina na timu yake nzima, na Yanga sisi tumerelax na tumepata matokeo. Yule Alassane Kante, sijui Kante jana wamesema atakuwepo. Leo dakika 20 za mwisho mtaona kuna video naipandisha. Anafuatilia tu mpira, ameshika mbao ndefu pale. Oya, Yanga bingwa, tukutane kwenye ligi. Kwa timu ile Yanga tunatangaza ubingwa kabla ya mechi 3 mfululizo.
Bingwa wa kombe la Ngao ya Jamii kwa mara nyingine tena, safari hii ni mbele ya mtani Simba Sports. Kwanza mnajisikia faraja au furaha kiasi gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi. Tulimaliza ligi msimu uliopita, lakini tuliandaa timu kwa ajili ya mashindano na sasa hivi rasmi tumeanza mashindano. Unajua mechi ya kucheza na Simba ni mtani, tunacheza mechi inakuwa ngumu, lakini tunamshukuru alhamdulillah, tumefanikiwa kushinda kwa mara ya 6 mfululizo. Kwa hiyo tunajipanga tena sasa hivi, hatuna muda wa kupoteza, wachezaji wanaweza kupumzika. Usiku tunaanza safari ya kuelekea Angola.
Furaha ya usajili ambao mmefanya umelipa kwa kiasi gani na hili mnajivunia kwa namna gani?
Tumesajili wachezaji wa kutosha wenye viwango vya kutosha. Kama mnavyojua mara nyingi tunakuwa tumeanza ligi kwenye mwezi wa 8 hivi, mwezi wa 8 katikati, lakini sasa hivi unaona tunakaribia mwezi wa 10 ndio ligi inataka kuanza. Kwa msimu huu utakuwa mgumu, tuna wachezaji wengi tumesajili, lakini ratiba pia itakuwa ngumu. Ukiangalia mashindano ya AFCON yanakuja, mechi za kimataifa zitakuwa nyingi, ratiba ni ngumu kusema kweli. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya sisi kusajili wachezaji wengi wa kutosha, kwa sababu tunajua tunakoelekea ligi itakuwa ngumu kwa sababu ratiba itakuwa ngumu.
Mechi na mtani kunakuwa kuna mipango mikubwa au tofauti zaidi na mechi nyingine?
Hapana, mpira ni dakika 90, mpira unachezwa uwanjani. Ukisajili timu nzuri, ukiingia uwanjani na uhakika wa kuwa na wachezaji wa quality, unapata matokeo na ndio kilichotokea. Nakushukuruni sana.
Imekuwa jambo zuri kwetu sisi kwa sababu mara 5 ambazo tulimfunga, leo mechi ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu tulikuwa na benchi la ufundi jipya, tulikuwa na wachezaji wapya kwenye timu, na ukiangalia timu yetu ilikuwa haijakaa pamoja kwenye camp toka pre-season imeanza. Ile ratiba ya national team kama ilitupunguzia hivi ladha ya kujiandaa. Kwa hiyo somehow ilimpa mwalimu changamoto kuwaunganisha wachezaji ambao walikuwa kwenye national team na wachezaji ambao walikuwa kwenye camp yake. Kwa hiyo tumpongeze mwalimu, licha ya ugumu huo aliweza kuja na plani nzuri, plan rafiki ambazo zimethibitisha ubora na ukubwa na quality ya timu yetu.
Ingekuwa ngumu kiasi gani pengine, na nyie mlitaja moja ya timu ambayo mnaingia kwenye mchezo wa leo mkiwa na pressure kwa sababu tayari mlikuwa ni title contender?
Yule muongo. Sisi hatujakuwa na pressure.
Fahamu kawadanganya?
Yule muongo anatafuta maneno ya kuwadanganya watu. Young Africans huwa inaishi kwenye pressure yake yenyewe kwa maana ya kupata mafanikio. Yanga haijawahi kuwa na pressure kucheza mechi dhidi ya Simba Sports. Huu ni uongo ambao ameutamka hadharani akiamini kwamba anacheza mind game na Young Africans. Sisi huwezi kutufanyia mind game za kitoto namna hiyo. Ni uongo. Sisi pressure yetu ilikuwa ni kubakia kwenye ubora wetu, sio pressure ya kumfunga Simba.
Ilipofika sasa hivi Simba hawa tukitengeneza hawa steward hao wakiwa 11 tunapata matokeo dhidi yao, na kuhakikishia kabisa.
Semaje? Leo pengine
Ilipofika sasa hivi Simba hawa steward wa Yanga unaona tukawatengeneza 11 Benjamin Mkapa wanashinda mechi vizuri tu, wala hatuna pressure nao hao.
utofauti wa Simba mliocheza nao msimu uliopita,
Hii ya mwaka huu ni mbovu zaidi. Hiyo ni fact.
sajili mpya pia
Hiyo ni fact zai. Wewe unabishana lakini ndio ukweli. Simba ya mwaka huu ni mbovu zaidi kuliko ya mwaka uliopita. Hii ni mbovu kwa sababu hata wao wapi hawana quality ya kuweza compete. Ndoto yangu ya kufikisha mara 10 furaha ya kumfunga Simba nazidi kuiona. Hii mara ya 6 zimebakia 2 kwa maana ya ligi zinakuwa 8. CRDB naomba wasitukimbie ziwe 9, alafu moja tutaitafuta hata ya sherehe ya siku ya kumfukuza Fadlu. Tucheze moja ya kupongezana Kwa sababu walikuwa kwa sababu ya kumfukuza kocha tumewapa leo, wakishamfukuza tucheze mechi nyingine ya kupongezana sisi na wao.
mna kiwango cha Diarra, namna ambavyo alianza mchezo wa leo unakizungumziaje semaji?
Yeah. Diarra hii ni quality yake. Kwenye mechi kubwa Young Africans tuna wachezaji wakubwa kusaidia kushinda mechi. Hii ni quality yake na ameonyesha utulivu mkubwa. Nafikiri anaendelea kuprove kwamba wote mnaosema Diarra anafanisha makipa wengine. Kwenye moment kama hizi Diarra huwa anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo tunajivunia sana. Ni vile tu kwenye mechi kuna man of the match mmoja. Lakini pia Diarra alistahili leo pia kuwa man of the match, kiwango bora kabisa. Lakini pia Duke Abuya alistahili pia kuwa man of the match. Azizi Andambwile.
Watu walishangaa kuhusiana na Azizi Andambwile anavyoanza. Kwa la Azizi Andambwile.
Naomba nipige magoti. Wacha tu likombe. Kwa niaba ya hao watu naomba nipige magoti ya kumuomba msamaha Azizi Andambwile.
Ndio.
Tanzania hii ukiondoa Othman Idi Chuji, hakuna kiungo mwingine mwenye utulivu mzuri pale chini kama Azizi Andambwile.
Bye.
Leo alikuwa anakaba, alikuwa anapasia, alikuwa anaendesha timu, anafanya tackling, anapanga timu yake vizuri. He is one of the best kwenye mchezo wa leo. Nimepiga haya magoti kumuomba radhi Azizi kwa ajili ya Watanzania wote. Nimepokea message nyingi sana la kutoka, huyu vipi, huyu vipi, lakini amewaonyesha na mwalimu kaonyesha nini alikuwa anakiandaa pale Avic Taro kupitia Azizi Andambwile. Naomba nisimame.
Simama.
Asante.
Semaji.
Unajua ukizungumza ukweli, Simba hawana wataalamu wazuri wa mbinu, na hii ni fact nyingine. Miaka yote hii hapa tunawafunga, huwa tunawafunga second half. Sijui huwa hawajui, sijui huwa hawaelewi, au sijui ndio ule usugu ambao wako nao. Second half lazima tuwagonge. Na leo tena vile vile kipindi cha kwanza kama Yanga haipo hivi, tukajua tu hawa watatamani second half.